Nawashukuru sana kwa sababu ya wewe kuselect hii video utazame. Nafikiri natumai na kwamba utasaidika baada ya hii. Tena ningeomba msamaha kwa sababu ya hizo ko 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 mnasikia na huko nje ni vile kunajengwa. Sasa naomba msamaha tu, mniwie radhi tu. Nilikuwa nataka kuonyesha leo, nataka kuonyesha mtu ukienda mahali kucheza keyboard upate ni hii keyboard kubwa, utaseta aje? Ukiambiwa kucheza worship utaset keyboard aje? Sasa hii ni keyboard ambayo si kubwa vile, lakini bado ni kubwa sana. I understand many churches wanatumianga ile 453 PSR 453 sana sana hizi churches za ushago, eh. Lakini anyway, ukienda mahali upate keyboard hii PSR 650, PSR 650, utakuja kuset aje? This is a very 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 good and a musical instrument na keyboard yenye ni mzuri mpaka wewe mwenyewe ukicheza you feel unasikia vizuri, yani unajienjoy tu. Kitu ya kwanza utaweka flash kwa wapi? Lazima hii ndio imebeba beats, kwa hivyo lazima utaitumia kwa keyboard. Before that, kwanza saa hii keyboard iko off, utatumia this button. Unaona this button, this button, hii button hii ndiyo ya kuswitch on na kuswitch off. Sijui kama mnaelewa Kiswahili ama niongee Kizungu. I'm saying for the Englishmen. I'm saying this is the button that you use and you are supposed to use to switch on the piano. You just press. You press once. You see? You press once. Hivyo. Ka. Then once you press, unaona itakuwa on, itakuwa on, itakuwa on. Very good. Na screen itakuwa inakaa hivyo. Baada ya hapo unataka kuset nini? I mean, unataka kucheza worship. Then ndio utakuja utumie flash yako. Hii ndio iko na beats, iko na voices zenye uko nazo na kila kitu chenye umefanya setting yake. Utakuja hapa nyuma ya keyboard. This cameraman. Utakuja hapa nyuma ya keyboard. Hapa